It's a brand new one.
Oi. Hivi mwanangu una connection?
Hapana mzee.
Yeah. Fake Records. Najishuti, nasema najishuti, najichukua, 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 nasema najishuti, najichukua.
Najichukua, Zinavuja kama ndoo za maji, mara video ya mchungaji, mwana kondoo ndio anamwagiwa maji, ni wivu tu na majungu sio mtaji.
Amba naye ndiyo anapiga ruti, mara Mombasa, mara Kilosa, na mchizi naye alishatoa posa, kachukua goma kajitosa.
Niko Tabata na kula biriani, sijeniuliza mgahawa wa nani.
Mariam,
Sikudhani na biriani tamu si utani.
Najishuti, nasema najishuti, najichukua, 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 nasema najishuti, najichukua.
Najichukua,
Si unamkumbuka Tanzania sweetheart?
Yule Messi.
Sasa hivi hataki. Ya MC nayo ipo kila kona. Watu ila amenona.
Na mastaa ndio mastaa wa mchezo mpya, umeiona? Sio mchezo. WhatsApp watu tuma tuma, huwezi kuzipata kama una connection. Je, wewe unayo? Hebu nionyeshe.
Najishuti, najichukua, nasema najishuti, najichukua, nasema najishuti,
Twende.
Najishuti, najishuti,
Hey. Ah, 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 ah.
Yeah.
najichukua.
Una connection?
Connection.
Maana hizi video huwezi kuzipata hivi hivi bwana.
Bana.
Huwezi kuzipata kama una connection.
Nye, bana nye mnayo?
Tunazo.
Ah, ntumieni bana.
Mara video ya mchungaji, mwana kondoo ndo anamwagiwa maji, ni wivu tu na majungu sio mtaji.
Mama. Aya.
Amba naye ndiyo anapiga ruti, mara Mombasa, mara Kilosa, na mchizi naye alishatoa posa, akachukua goma akajitosa.
Aya.
Bwana, wiki niko Tabata na kula biriani, sijeniuliza mgahawa wa nani.
Mariam.
Mariam,
Sikudhani na biriani tamu si utani.
najishuti, najichukua, nasema najishuti, najichukua.
Najichukua.
Wazee wa kazi.
Naam.
Ehe. Mambo ya kujishuti haya, mambo haya vipi kwanza?
Mambo safi.
Mimi nataka nijue ngoma kali, ngoma nzuri, ngoma nzuri,
Asante.
Tunashukuru.
lakini video bado.
Video bado.
Video ndo ipo kwenye matayarisho nadhani. Nadhani kwa wiki ijayo watu wataipata.
Ilikuwaje kuwaje? Nataka nijue wazo lilikujaje mpaka mkaandae hiki kitu, maana kitamu na kimeendana na muda kabisa.
Kiukweli wazo kwanza, unajua sisi vitu vyetu vingi vinakujaga kwa masiara. Sisi unajua hata kipindi chetu, sisi nadhani ndio kipindi pekee duniani ambacho yani huwaga tujiandae sisi tuandike kwenye makaratasi sijui nini twende studio tukafanye. Sisi tunaendaga pale tuna freestyle kuanza kipindi kinaanza mpaka kinaisha. Kwa hiyo wiki iliyopita tulipokea taarifa ofisini kwamba tunahitajika kwenye Nje Ndani, mitaa ya Mwenge Vinyago pale. Mimi na Fido kabla ya kipindi cha Uondo na Ladha kuanza, si tuwe pale mapema, kuna vitu tufanye kidogo vya kiofisi. Kwa hiyo nikampigia simu Fido, nikamwambia bana tuende, tukawa tumetoka mapema tu. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda tukawa sema inabidi tufanye ngoma, tukawa tunaongea ongea na nini. Kwa hiyo tukafika pale jukwaani, katika kwa hype hype kuamshamsha, alikuwa DJ Black pale. Kuna mdundo wa dancehall alikuwa ameulup kwenye kompyuta yake pale. Alivyoulup nikawa nasikia kitu. Fido naye akawa anasikia kitu, alikuwa mbele yangu afa na mic. Kwa hiyo akawa anakiimba kile kitu. Najishuti, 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 mimi nikawa naitikia, najichukua, najishuti, najichukua. Tukapata kama kakora sasa. Kwa hiyo anasema najishuti na mimi namwambia najichukua, anasema najishuti, najichukua. Tukawa tunaingiza verse za uongo na kweli, lakini pia nyuma ya lile jukwaa alikuwa producer Sendo. Muda ambao sisi tunafanya, Sendo naye alikuwa anatengeneza beat hapo hapo. Kwa hiyo tulivyomaliza tu akatuambia jamani, usiku wa leo jioni tukeshe studio. Kwa hiyo sisi tukarudi kwenye genge tukafanya mpaka saa 5, tulivyotoka hatukurudi kulala. Tukaenda tukarekodi ngoma mpaka asubuhi, ngoma imekamilika.
Nachojua wasanii wana tabia ya kuandaa mashairi ya kutunga, nyinyi mmekwenda usiku pale, ilikuwa kama mchezo. Haya maneno yametokea wapi? Kwa sababu imekuwa kama yamepangika vizuri, yani kuna utamu unausikia hapa.
Baada ya kufanya hivyo na kufanya hivyo kwenye jukwaa la ambapo tulikuwa kwenye nje ndani, Sendo akaona hapana, isiishie hapa, twende studio tukafanya kitu, na tulitumia muda kama masaa 3 ngoma kuisha. Tulipoenda studio ikawekwa beat, Tukadondoka kwa sababu vitu vyenyewe vipo, vilivyozungumziwa vyote vipo, kwa haikuwa shida sana kwenye kupata mashairi na kubwa zaidi kwamba Watanzania hawataki vitu complicated sana. Kwa mfano sijui nikagonge nini, unaona watu wataka tungo. Hii ni faida kwa ni kama pia faida kwa wasanii, funzo kwa wasanii kwamba Watanzania hawataki vitu complicated sana.
Funzo.
Tungo nyepesi, watu washachoshwa na maisha, hali ngumu, wewe uje tuandikie sijui vitu vimenyoka ba 18 sijui 16 bar sijui nini. Kwa hiyo watu wanataka vitu simple tu. Kwa mfano unajishoot ni kitu ambacho kipo, hata wewe mwenyewe unaweza kujishoot kwenye mazingira hapo, wewe upepo wa kituli, sijui kitulituli, sijui kivulivuli, iwe unajishoot kwenye jua kali au kwenye mvua, msimu wote unaweza kujishoot.
Fido, huu ni wimbo wa pili nausikia kutoka kwako. Kuna ule wa Singeli ambao niliusikia pia ambao mlianza.
Ndio.
Inaonekana kuna kitu kikubwa kati yenu. Mna mpango gani na hiki kipaji?
Kwa bahati nzuri ni kweli sisi wote wasanii, mimi kitambo yani, mimi unajua nimeanza kufanya sanaa muda mrefu sana. Mimi nimeanza kufanya sanaa na miaka 6. Mimi mkubwa wangu anajua mimi nilikuwa naigiza na miaka 6. Baadaye nikaja nikawa dancer, nacheza na shake nini.
Kwa unacheza wewe?
Zamani, sasa hivi siwezi tena, ngoma ishakuwa namba A. Unaona bwana?
Ushaharibika, ushakuharibu alafu.
Aha, kwa hiyo baadaye kidogo nikaanza pia kufanya mziki, nikawa na mango mangu, nilikuwa nafanya studio moja ya mwanangu anaitwa Baba K, inaitwa Kanyi Records, ipo Gongo la Mboto huko. Tulikuwa tuna hustle wote kipindi hiko, nikawa nafanya mangoma. Kwa hiyo katika pilika pilika za kuhustle kuhusiana na sanaa pia nishakuwa nakutana na Fido pia kwenye baadhi ya studio zilikuwa hapa hapa Dar, tukakutana na Fido lakini hatujuani. Oya vipi vipi, na unajua Fido ni msanii wa zamani kweli, unajua Fido alishawahi kuhit. Kuna wimbo unaitwa Nesa Nesa kitambo, Fido alikuwa Fido mkubwa tu kwenye mziki. Kwa hiyo tulivyokutana kwa bahati nzuri tumekutana EFM tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Mwenyezi Mungu pia akawa kama kuna kitu amekiweka kati yetu, tukawa tupo karibu, tupo karibu, mwisho wa siku tukaanza kufanya kazi pamoja. Mwisho wa siku sasa tukajikuta hata tukiwa sambamba, labda tunasikia wimbo wa msanii, tupo kwenye gari tunasikia wimbo wa msanii, huyu hapa angeimba hivi, huyu wimbo ungetoboa huu. Mimi namwambia hapa kweli angeweka hivi wimbo ungetoboa. Kama sasa kwani tusifanye madude yetu? Akaniambia tukipata muda tutafanya. Kwa hiyo nadhani pia shukrani na pongezi ziende kwa producer Sendo, kwa sababu Sendo anaweza kupiga simu hata saa 7 usiku, oya, unajua nyinyi kuna kitu mkifanya mtaua kweli. Unajua Sendo mbunifu sana. Kwa hiyo Sendo yeye alikuwa na picha yetu kabla hata sisi hatujafanya, tayari alikuwa na picha yetu.
Okay.
Na kiukweli tulivyoachia NAJISHOOT tumeiachia Jumatatu, naweza kusema Jumatatu usiku kama kwenye saa 9 ndio tukairuhusu mtandaoni, mpaka nakuja kuamka, yani ni balaa kote, yani hatari tupu.
Okay, mi naomba mnisaidie jambo moja. Leo asubuhi wakati napitia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya magazeti, nimeona title kubwa ikihusisha wimbo wenu na tukio lililotoka wiki mbili hizi la dada mmoja hivi linalomhusu. Lina ukweli wowote kuhusiana na Menina wimbo?
Hapana, hakuna ukweli wowote,
Hapana, wimbo unaiasa jamii dhidi ya matumizi mabaya ya smartphone na matumizi mabaya ya mtandao wa kijamii. Unajua kuna vitu vingine vinafanyika private, lakini mwisho wa siku unaweza ukafanya kwa matumizi binafsi, lakini kwa sababu simu ujue sio wewe tu unaweza ukaitumia, unaweza simu ikapotea, mtu mwingine akaweza kuvujisha kilichokuwepo. Kwa hiyo hii nyimbo inahasa moja kwa moja, inagusa moja kwa moja matumizi mabaya ya smartphone na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Ina maana smartphone yako itumie vizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe utakuja kuwa mama, utakuja kuwa baba, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kukataza matumizi mabaya ya smartphone.
Kwani Fido kuna ubaya kujishuti?
Kwa hiyo
hakuna ubaya.
Kuna two side, kuna positive way na kuna negative way.
Mimi nadhani mbaya anayesambaza. Mimi si nimejishuti kwa raha zangu.
hakuna cha ubaya ujishuti hiyo. Sasa unajishuti nini?
Si nimejishuti mwenyewe.
Unajishuti nini?
Nikwambie
Naona katika ule wimbo mmeorodhesha kuna vitu ukivisikiliza vina mahusiano na haya matukio yanayoendelea sasa hivi ya kujishuti na kujichukua.
kilichotokea ni kwamba sisi tume entertain, tumeburudisha. Sisi ni ma entertainer, Fido entertainer, mimi entertainer. Kwa umoja wetu tumetoa ngoma ambayo tulitaka watu wacheze, wa enjoy, wafurahi. Kuna wimbo hata Koffi alishawahi kutoaga wimbo unaitwa si Twanga Photo.
Twanga photo.
Nia na madhumuni yetu kwanza tupate hata ile style ya kudansi, mtu hata akiwa anacheza anajishuti mkono upo juu, yani kama anajishuti fulani.
Anajishuti, yes. Yaani raha sana.
Kwa hiyo ra
Ngoja tutakuja hapa, tutakuja raha sana. Kujishuti ni raha bwana.
Uhondo.
Senkondo Rashid, producer, sogea hapa tuyajenge kidogo.
Naambie.
Idea imeanzia kama masiara hivi. Wewe ulipata picha namna gani mpaka ukasema kwamba tufanyeni kitu?
Of course. As ukiwa producer lazima uwe na jicho lingine tofauti.
Jicho la tatu.
Sisema hivyo, hapana.
Kila mtu ana macho matatu.
Utajishoot Sofia.
Sofia akashangilia kipande hiko.
Unaona, lazima uone kitu kwa umbali zaidi. Jamaa walikuwa wanafanya freestyle kuna nje ndani, tulikuwa maeneo ya Mwenge, lakini the way nilivyoisikia kile kitu wenyewe hawakuelewa.
Ndio.
Walikuwa wanaona kama utani unafanya. Unajua ma entertainer anaweza akawa anafanya kitu kama utani, lakini mimi nilivyosikiliza nikamwambia washikaji, Hebu acheni utani.
Yeah.
Tukajishoot home.
Do something.
Wakaja home, walitoka kwenye genge usiku. Na ilikuwa ni hard time kwa sababu jamaa walikuwa wamechoka, wengine wana njaa.
Kwanza walipokuja studio waliipata bongole?
Bongo leo hajaipata.
Kwanza unajua verse ya pili ambayo mimi ndo nimeanza kuimba Sendo, kama unakumbuka, mimi nililala kabisa.
Bongo leo tumekula jana. Kabisa.
Nilizima, mkaja kunikolopusha, nilivyoamka tu nikasema hivi Sendo si mnamkumbuka Tanzania Sweetheart?
Yaani mpaka
Ndio tukapata verse ya pili.
Of course. Yeah, ilikuwa ni kitu kigumu, lakini kila kitu kina muda wake.
Ndio.
Yeah, nadhani huu ni muda wao wafanye kitu serious, na kuna ngoma ya pili inakuja.
Alijishoot.
Ni challenge sana kutoa ngoma ya kwanza afu wananchi wakakubali. Kwa ngoma ya pili inaumiza sana kichwa. Uje bora utoe ngoma isiite, afu ngoma ikiwa inapendwa, kwa ngoma ya pili inakuwa kidogo inaumiza kichwa, lakini nadhani ikija ya pili mtafurahi zaidi.
Kwa hiyo tutegemee makubwa yapi kutoka kwako na timu ambayo unaanza kusafiri nayo ukiwa hapa ndani?
Sawa producer.
Najua umesafiri na watu wengi sana, lakini kwa hawa ambao umeona kabisa wana kitu special kwako, unatuahidi nini?
Utofauti, naahidi utofauti.
Tofauti.
Nadhani ngoma nyingi sana zimesikika, mimi naahidi utofauti. Nadhani tuliokuwa nao ni wakubwa nadhani kushinda hao wa nje. Nadhani ikifanyika kitu kiweza kikaenda mbali, kwa sababu hii ngoma imetoka ina siku ya 3 ya 4, lakini imepokea simu mpaka Kenya kwa Naazizi yule Mkenya amenipigia simu, yeah, ameipata.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kitu kinaenda mbali, sisi tusikichukulie poa hapa ndani. Kinaenda mbali sana, yeah.
Shooting zako.
Mimi naona nje ndani imeleta baraka eh?
Ya, ni kweli tumepata hiyo idea tukiwa nje ndani. Unajua pia kingine mimi na Fido tunakaa sana pamoja, kwa hiyo ni rahisi sana kupata vitu zaidi.
Na chemistry nzuri sana.
Na kabisa tuna chemistry nzuri, ndio maana kila tunachokifanya kinakuwa kikali.
Ni kweli.
Kiukweli tunawashukuru sana kwanza Watanzania kwa mapokezi, kwa sababu kweli kama anavyosema Sendo, ngoma imeenda imeshaanza kupenya penya hadi mipakani mipakani humo na nini. Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Wewe tukae pamoja, unaweza tukajikuta tunatafuta wimbo mzuri.
Na nani?
Tutengeneze chemistry.
Na nani?
Na wewe.
Labda chemist sio ya kuimba, labda ya mambo mengine. Lakini chemist ya kuimba mimi, wewe uko flat, mimi niko high level. You know what I'm saying? Maana mimi kama hiyo najishuti najichubua, ningeingia mimi ningepiga sauti ya juu. Umenielewa? Ningesafiria mbali. Sasa hiyo matokeo yake sasa ndio future league anakuja kuiomba Will Smith. Anafanya future league tena. Wewe na upano.
Fido na Samio, mimi niwashukuru sana kwa muda wenu, lakini kama mna yoyote ya kuongezea machache tumalize hapa.
Kwa mtu yote ambaye labda hajaupata na anatamani kusikiliza kwa upana wake, basi anaingia tu YouTube, anaandika Samio Love X Fido NAJISHOOT au Fido X Samio Love NAJISHOOT, anaupata mzigo. Kwa hiyo inapendeza namna hiyo. Kwa hiyo kubwa zaidi tu watu waendelee kutusupport kuweza kufika pale. Na tuna vipaji vingi sana, tuna vingi sana vya kuwasilisha. Kwa hiyo hichi ni sehemu tu tuwasilisha na viko vingi na ngoma nyingine inakuja. Au unasemaje ndugu Bokenye?
Kabisa, ngoma inakuja tena, inawezekana ikawa collab na msanii mkubwa kabisa kabisa.
Okay, anyway, tunaelekea mziki mnene Jumamosi Tabata. Nini kikubwa ambacho kitakuwa surprise kwa wananchi wa Tabata kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeshika sahani ya chakula. Mkibidwa hivi chakula kiingia mchanga, ina maana watu hawali. Sasa tunategemea labda sahani mliyobeba ina nyama nyingi. Waambieni wakazi wa Tabata kuhusiana na mziki mnene ambao siku ya Jumamosi unaenda kufanyika Tabata.
Kabisa. Kwanza Tabata unajua ni mtaani, ni mboi kabisa mimi, au sio bwana? Kwa hiyo tunakuja, yani mimi kote Tabata Vingunguti kila kona.
Ndio kwenu kule. Unipeleke kwa mkwe wangu mapema.
Pote ambalo tutajua mwenyewe. Sisi tunakuja huko na tunakuja kwa ajili ya tunakuja kuamsha bwela, tunakuja kutoa burudani pale next door.
Hata kwenda kwa dada. Ndio. Ndio.
Balaa letu kila mtu analifahamu, tukipanda jukwaani tuna haja kuongea mengi, kwa hiyo watu waendelee kutusubiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia mjomba, kwenye mziki mnene ta perform wimbo. Wanajishuti, lakini pia kipindi tunaingia kwenye interview kutoka kuwasiliana na director anamalizia kuandika script ya wimbo. Kwa hiyo inawezekana pia jambo likafanyika hata leo usiku au kesho likashutiwa alafu likatoka.
Ndio.
Mbwa.
Nyingine hiyo.
Video yake haitakuwa
Video
Hii video ya wimbo.
nzito sana.
hii.
Mnishirikishe basi kwenye video.
Na mwambieni director sini za huyu kwa ajili ya wimbo nitatengeneza mimi.
Hamna shida.
Najua zile za kujishuti huyu.
Na kwenye video ni kujishoot. Sasa sijui kwako itakuwaje.
Mtajishuti.
Niacheni mimi, najua kuziandika hizo script za wimbo.
Mtajishuti, hamna shida. Jamani, tutakuwa nao hao Jumamosi next watakuja kujishuti pale. Na uchukua simu yako ujishuti, lakini kwenye mazingira sahihi. Sio ukatuletea kesi baadaye hapa kwa wasambazaji mbalimbali.
Naam.
Sawa eh? Tutajishuti vizuri tu.